Karibu mpenzi mtazamaji wa MCL Magazetini leo Ijumaa ya Machi 17, 2017 katika uchambuzi wa magazeti yetu. Na kama ilivyo ada, leo tunayo magazeti matatu. Tunalo gazeti la Mwanaspoti, pia tunalo gazeti la The Citizen pamoja na gazeti la Mwananchi ambalo tunaanza nalo katika uchambuzi wetu. Katika ukurasa wa kwanza gazeti hili lina habari kubwa isemayo Bulembo afichua shilingi milioni 40 alizopewa na Lowassa. Pia katika ukurasa huu Lissu amka na polisi Dodoma. Katika habari picha tunamuona rais wa awamu ya pili Ali Hassan Mwinyi akitoa heshima za mwisho mbele ya mwili wa marehemu Sir George Kahama katika ukumbi wa Mwalimu Nyerere jijini Dar es Salaam jana. Kiongozi huyo mkubwa wa kisiasa aliyefariki hivi karibuni alizikwa jana. Pia katika ukurasa wa kwanza kuna habari inasema meya kumshtaki Makonda kortini kuhusu vyeti vyake. Katika ukurasa wa tatu, utata waibuka mwanafunzi kulazwa baada ya kuchapwa, na pia kuna habari inayosema Mbowe Lowassa wasema upinzani una fursa ya kushinda. Katika ukurasa wa nne kuna habari ya Lissu amka na polisi Dodoma iliyotoka ukurasa wa kwanza, na pia kuna habari ya mahakama yazitupa kesi za kupinga uchaguzi wa TLS. Mahakama Kuu jana ilizitupilia mbali kesi mbili ikiwamo ya kupinga uchaguzi wa chama cha wanasheria Tanganyika TLS na ile ya kanuni za uchaguzi wa chama hicho unaotarajiwa kufanyika kesho jijini Arusha. Katika ukurasa wa tano, bila cheti cha kuzaliwa hakuna kufunga ndoa, na habari nyingine inasema mrithi wa Vuai CCM awaonya wanachama. Katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili kuna habari za michezo na habari kubwa inahusiana na mkutano wa shirikisho la soka barani Afrika CAF ulilofanyika huko Addis Ababa jana, ambako inaelezwa Zanzibar ya peta hayatu chali. Sasa tugeukie gazeti la The Citizen ambalo katika ukurasa wake wa kwanza habari kubwa inasema Rais wa Benki ya Dunia anapanga kuitembelea Tanzania na suala la miundombinu litakuwa ni ajenda kuu katika ziara yake. Pia kuna habari inayosema Mahakama Kuu yatupilia mbali mapingamizi dhidi ya TLS. Katika ukurasa wa tatu, wachimbaji madini waiomba serikali kuondoa katazo la kusafirisha nje mchanga wa madini. Pia katika ukurasa wa pili wa gazeti hili kuna habari inayoeleza jinsi Lissu alivyojitabiria kukamatwa kwake. Katika ukurasa wa nne tunaelezwa kuwa Bunge la Muungano limepanga kuwachagua wabunge la Afrika Mashariki katika kikao chake kijacho, na pia katika ukurasa wa tano mswada wa kupinga matumizi ya mifuko ya plastiki washindwa kupita katika Bunge la Afrika Mashariki. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hili ni maalum kwa ajili ya habari za michezo, nalo limeongoza kwa habari za uchaguzi wa shirikisho la soka Afrika CAF uliofanyika jana huko jijini Addis Ababa, Ethiopia, ambapo yaelezwa kuwa Afrika yapata rais mpya wa chama cha soka baada ya miongo mitatu, na pia Zanzibar nayo yapeta kwenye wanachama wa CAF. Na sasa tuligeukia gazeti la Mwanaspoti ambalo katika ukurasa wake wa kwanza lina habari kubwa inayosema upepo wa Yanga waigeukia Simba. Pia katika ukurasa huu kuna habari inayosema hata mfanyeje Niyonzima Chirwa ndiyo kiboko yenu. Pia kuna habari CAF ya waondoa mastaa wa Zenji da. Katika ukurasa wa pili kuna habari inayosema Pluijm asajili Singida United. Singida United huenda ikamtangaza kocha wa zamani wa Yanga Mholanzi Hans Pluijm kuwa mkuu wa benchi lake la ufundi, huku pia ikielezwa kwamba tayari kocha huyo ameanza mchakato wa kupitia mafaili ya wachezaji wapya ambao kuna mapendekezo ya nyota watano wa kigeni kutoka Zimbabwe na Rwanda. Katika ukurasa wa tatu, Yanga wampa Lwandamina. Kocha mkuu wa Yanga George Lwandamina haendi kokote hata kama amepoteza mechi dhidi ya Simba hivi karibuni. Katika ukurasa wa tatu Mwanaspoti linaandika tamasha la Pasaka sasa mikoa 11. Pia kuna habari inayosema Yanga wamng'ang'ania Busungu na habari nyingine ikisema Pazi na vijana ni vita ya kibabe. Katika ukurasa wa saba wa gazeti hili kuna tetesi za majuu na moja kati ya tetesi hizo zinasema Real Madrid yarudisha majeshi kwa De Gea. Pia habari nyingine inaeleza kuwa kocha wa Manchester City Pep Guardiola anamfukuzia kwa kasi kipa wa Real Madrid Keylor Navas baada ya kugundua kuwa kipa wake Claudio Bravo amechemsha tangu alipomchukua kutoka Barcelona mwaka jana. Katika ukurasa wa mwisho wa gazeti la Mwanaspoti kuna habari kubwa inayosema mwacheni Pogba. Haya ni maneno ya kocha wa Manchester United Jose Mourinho. Hadi hapo tumefikia mwisho wa uchambuzi wa magazeti ya asubuhi ya leo. Asanteni na kwaherini.